Wakati huu ndio wakati wa kushamir na kujikaza hasa katika ibada. Bali hata kama una shughuli zako ambazo unazimudu, wajimudu wewe mwenyewe kujipangia na waweza kuzikhafifisha, zikhafifishe kwa ajili ya kumi hili. Muda mwingi utumieni kukaa misikitini kusoma Qur'ani. Siku 10 nini kwani? Siku 10 tena zishapungua. Yaani ndio utakaoseme kwamba maisha yako yote wewe hizi siku 10 hizi ukizikosa wewe kufanya kitu fulani, basi maisha yataharibika. Ushapoteza ngapi katika maisha yako? Yaani jalie kama vile zile siku ambazo wewe ulikuwa waumwa au umefungwa jela, mambo yamesimama. Sasa jifunge jela wewe mwenyewe binafsi bila ya kutelekeza familia. Yale mambo ya wajibu familia, iftari, daku yapo. Hebu punguza zile shughuli. Kama waweza kuyaminya mambo yako kayabana vizuri, hebu yapunguze yale mambo. Utumie muda mwingi katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu safari ya kuelekea kwake iko karibu sana, na watu watakwenda kukaa kwenye makaburi kwa muda mrefu sana, na kuna hisabu kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na madhambi watu waliobeba ni mengi sana, hujui lipi litakuangamiza. Sasa inapotokea misimu kama hii ya kupunguza au kuondosha mizigo ya madhambi, tuitumie vizuri misimu hii. Lakini mara umekaa maskani hii, mara umekaa pale. Nasema watu walazimiana misikiti kwa sababu huko barabarani watu wanasengenya sana, maasi ni mengi mno. Sasa hii mizigo ya madhambi iliyokuwa bado itakuongeza tena mingine tena katika hili kumi la mwisho. Sasa ni hasara kusema ukweli. Tunatakiwa tujitahidi sana, tujifunge na hizi nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwenye kipindi. Wale ambao wanaweza kukaa itikafu, wakae itikafu msikitini. Achana na shughuli zako, kata shawaghili za kidunia, mwelekee Mola wako. Omba dua, fanya istighfari, mdhukuru Allah, soma Qur'an, swali, lazimiana na udhu kila wakati, badala ya kuhangaika mara waangalia watafuta watu wapi wamekaa. Kule kuna watu wengine niende pale. Yeye anatafuta maskani za kukaa. Nenda kakae msikitini. Utafuta vijiwe na sehemu za kupiga soga huko. Usifanye namna hiyo. Umri ni mdogo sana, siku zimekwenda. Hizo Ramadhani ulizozipata kwa idadi uliyokuwa nayo, usije kudhani kwamba zitakuja nyingine kama hizo. Pengine ikawa hii ndio ya mwisho. Sawa. Na ukitengeneza mwisho hapa, alhamdulillah, umetengeneza mahali pazuri kabisa. Kwa hiyo tujitahidini katika ibada, hasa kisimamo cha tarawih, tusidharau. Tusimame tarawih, tujifunge kwa Qur'an. Hizo hizo sura tunazoziweza, juzu tunazoziweza, tuzisome sana hizo hizo. Na kukithirisha kuomba dua, kuomba msamaha. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo nilikuwa nimekusudia kuyasema. Najua maisha ni magumu na mambo ni mengi na nini, lakini huo ugumu wa maisha huo pengine ukatatuliwa na hii dua na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.